Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya kupata mapumziko hayo mafupi, tumeweza rejea tena katika runinga yako hii matata kabisa, na tuko tunaangazia masuala yale yale ambayo ni misingi ya sheria ama misingi mikuu iliyosimamia sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Sheikh Abu Hamza tangu awali kabla hatujaenda mapumziko ndo ambaye alikuwa anatujuza mambo haya. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tumeweza rejea kutoka mapumziko hayo na nikuombe tuendelee kunako hii misingi ambayo ulikuwa unatujuza.
Sasa tulizungumzia kwamba sasa ninataka tuje kwanza turudie kwenye ile misingi minne ambazo tuliyataja, kwa sababu mwenye kutizama aweza kwamba yeye ndio ameingia sasa hivi, kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumbuko zake yatokamana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ni sahihi, na kiasi na ijma.
Naam. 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 Quran, Sunna, sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam, kiasi.
Kiasi tulisema ni kupima lile ambalo limeharamishwa kwa lile ambalo limejitokeza jipya, kwa sababu ikiwa ile ila za kuharamishwa imeonekana zipo zile, kwa kwenye zote mbili tutakaliharamisha kijambo lile kulingamana na ila ile.
Naam. Naam.
Na ya nne ni ijma, na ijma ni mkusanyikano wa wanazuoni wakaafikiana wote kuharamisha jambo lile.
Sheikh Abu Hamza, hapo hapo samahani kidogo, umma huu sasa hivi kuna mkanganyiko mkubwa sana ambao unazidi kutokea kutokana na mambo ambayo yanazidi kudhihiri.
Sasa naam. Naam.
Yanatokea baadhi ya makundi fulani yanasema sisi hatuchukui katika sunna, sisi tunachukua katika Qur'ani. Sasa na hapa unatuambia katika misingi bora kabisa ambayo ni tegemezi na sunna ipo.
Yoyote anayesema hatukui katika sunna ni kwamba na Qur'ani pia ameikataa, kwa sababu nasi ya Qur'ani, atiu llaha wa atiu rasula.
Kwa nini? Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atueleza katika Qur'ani kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam, sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ukisema hukubali maneno ya mtume, kwa msingi gani hukubali maneno ya mtume?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sema umetosheka na Qur'ani.
Naam.
Sawa, nitakuuliza swali, swala tano hizi unazoziswali, nionyesha namna ya kuziswali kutokamana na Qur'ani, iko wapi?
Naam. Iko kwenye sunna.
Ipo kwenye sunna.
Naam.
Kuna masala mengi yaliyotajwa katika Qur'ani, lakini ufafanuzi wake huwezi kuupata ila kwa sunna.
Naam. Kwa sunna.
Kwa hivyo hiki kipote ambacho kina fikra hiyo, wanaoitwa Alquraniyuna, wanaojiita kwamba wao ni watu wa Qur'ani, ni watu kusema ukweli, ni watu wapotofu, na wala wanaoyasema hawawezi kuyatetea.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Kila jambo ambalo lipo katika sharia utaliona kwamba linahitaji mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Swali kubwa nataka kumuuliza mtu kama huyu ni kwamba wewe wasema hutaki sunna ya Mtume, kwa hivyo Mtume aliletwa kufanya nini?
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Yani kuja tu kuichukua Qur'ani na kuiwakilisha kwetu.
La, Mtume katika Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani, liyubayinahu linnas, awafafanulie watu, kwa sababu katika Qur'ani kuna masaili mengi ni mutlaq, yataka taqyid.
Naam. Naam. Watu. Naam. Naam.
Masala yamezungumzwa tu, umeambiwa waatu zaka, umeambiwa tu toeni zaka, lakini zaka hutolewa mali aina gani, kwa kiwango gani, mpaka urudi kwenye sunna.
Naam. Toeni zaka. Sunna.
Umeambiwa aqimu sala, namna gani utaswali, lazima urudi kwenye sunna.
Naam.
Kwa hivyo mtu anayesema kwamba hatutaki sisi tunatosheka na Qur'ani peke yake, huyo hajawa mkweli katika hoja zake.
Naam.
Hizo hoja zake hazina msingi kabisa
Shukran sana. Na tukija kwenye hili la tatu, tuiache Qur'ani yenyewe, maana Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sana. Naam.
Kiasi pia kuna watu wengine wanaweka doa hapa, wanasema kwa nini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende kwa kukisia kisia na kwa nini?
Sasa kiasi inatokamana na maamrisho hayo hayo ya sharia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Hawa binadamu sisi tuliopewa hii Qur'ani tumeambiwa tuzingatie, na kisha kiasi haikuleta hukumu mpya.
Naam.
Kiasi imetuonesha jambo ambalo ni la akili yoyote mwanadamu inakubalika, inalikubali, sababu kiasi imetuonesha illa Yaliloharamishwa.
Naam.
Tembo limeharamishwa, sababu ya kuharamishwa ni kwamba linalewesha.
Naam. Mm. Nalewesha.
Kitu chochote kingine kitacholewesha kitachukua hukumu ya tembo.
Mm. Naam.
Kwa hivyo bado kiasi haikuleta hukumu mpya, imekuja kuthibitisha, kusaidia, kwa sababu mwanadamu ana develop, mwanadamu ana mabadiliko.
Naam.
Ndio hiyo tukaja katika kadhaya muasira fiqhia, wa ila kutakuwa hiki kikao chote hakina maana,
Sura. Naam. Hakina maana. Sawa sawa.
kwa sababu tukizungumza kadhaya fiqhia muasira ni nini?
Naam. Mm.
Ni mambo yalochupuka katika wakati huu yasokuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Naam.
Kwa hivyo haya masala yote haya yatahitaji nini?
Mm.
Yatahitaji hukumu. Utaitoa wapi hizo hukumu?
Mhm.
Utazapata nasi katika kila jambo, useme jambo hili nasi yake ni fulani na jambo hili nasi yake ni fulani, huwezi ukapata.
Lakini hatuoni kama hatutopata, hatuoni kama tunaweka mwanya kwa wale ambao wanasema kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ina upungufu.
La, sheria ya Mwenyezi Mungu haina upungufu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa funguo
Mm.
za kulifahamu jambo ambalo halipo, tulitafute kivipi?
Mhm. Naam.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waulizeni wale watu ambao ni wajuzi. Na ahlu dhikri hapa ni kila mtu ambaye ni Muislamu alojua sharia ya Mwenyezi Mungu na akawa amebobea kwenye fani fulani, yeye ni ahlu dhikri katika jambo lile.
Naam. Naam. Masha.
Kwa hivyo sisi tukitaka kutia doa sharia ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa twajitia doa ufahamu wetu mbaya, sio sharia ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Sio sheria ya Mwenyezi Mungu.
Kila mtu mwanadamu atapokuja kutaka kuonesha kwamba kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu pana mapungufu, basi upungufu ule ni kwenye akili yake yeye na fikra zake, sio katika sharia ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sharia ya Mwenyezi Mungu ipo kamili, na mwanadamu anahitaji, mwanadamu anatokewa na matatizo, yale matatizo yakijitokeza, kwa sababu mwanadamu hayupo, hakusimama pahali pamoja.
Naam. Mm.
Kuna development ambazo, kuna maendeleo ambayo mwanadamu anayafikia.
Naam.
Yale maendeleo anayoyafanya mwanadamu yote ni maendeleo ambayo yanaleta matatizo kwake yeye katika maisha yake.
Naam. Mm.
Kwa hivyo yanahitaji ufumbuzi.
Naam.
Ufumbuzi ule tutarudi kwenye sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate muongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaotuonesha kwamba tatizo hili ufumbuzi wake ni huu, tatizo hili ufumbuzi wake ni ule.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa tukiangalia kwamba sharia ya Mwenyezi Mungu tumeona tumbuko zake ni nne, ambazo hizi ndizo za itifaki.
Mm. Ni nne.
Kuna na masalih al-mursala, kuna yapo mengi katika usuli al-fiqh, wanazuoni wa usuli al-fiqh wameyazungumza.
Naam. Naam, naam. Naam. Mm.
Lakini sasa tofauti baina ya sharia ya Mwenyezi Mungu na kanuni zinazotengenezwa na mwanadamu, tofauti yake ni nini?
Naam. Nini?
Tofauti baina ya sharia ya Mwenyezi Mungu na kanuni za mwanadamu, mwanadamu mwenyewe ni mpungufu,
Mwanadamu ni mpungufu.
ana upungufu sana, kwa sababu
Na je, ikiwa mwanadamu ana upungufu, na vipi aweze kukusanyika na akaweza kutoa kitu cha ijma?
ijimai anarejea katika misingi ya sharia, anaangalia Qur'ani inaeleza nini, Sunna inaeleza nini, ndio ijmai inakuwa ni juu ya zile nusus. Ijmai haleti kitu mubtakara kutoka kwake yeye, wao wanakuja kuafikiana tu ufahamu wa kisawa katika jambo hili ni hivi.
Naam. Naam.
Lakini sasa mwenye kutengeneza kanuni, nitakupa mfano mdogo.
Mhm. Naam.
Miaka mitatu iliyopita au minne iliyopita, Kenya kulitengenezwa kanuni,
Mm. Naam.
kulitengenezwa katiba mpya.
Naam.
Sasa hivi wale wale waliotengeneza ile katiba mpya leo hawaitaki tena,
Kwa nini Sheikh? Subhanallah.
hawaisema ina mapungufu.
Na kati
Haijapita miaka minne wasema ina mapungufu, na serikali ikatumia chungu ya pesa katika kutengeneza, na si Kenya tu, ni kila pahali.
minne. Mm. Kila pahali. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ule msukumo wa kuitengeneza ile kanuni za kiwanadamu hutengenezwa kwa maslahi fulani.
Mhm.
Yupo katika utawala, atatumia zile nguvu zake awalazimishe watu waweke kanuni zenye kumridhisha Mahitajio yake yeye.
Mm. Naam. Naam.
Kesho kukitokea mwingine ambaye sasa amekuja naye, yule kamaliza utawala wake, sasa hata hajamaliza katika ile pengine uko katika kipindi cha lala salama, bado imemjia fikra, kwa nini nisiendelee mimi?
Yule kamaliza utawala wake, amekuja mwingine. Mm. Mm.
Na kuku kule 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 alikubaliana baada ya miaka 10 ndio mwisho.
10 ana ndio mwisho wako. Naam.
Sasa miaka 10 ishamalizika tayari, ashapata ulevi wa utawala.
Mm.
Aja sasa aona hii katiba haifai tena, kwa sababu katiba inampinga sasa, imekuwa haifai tena, lazima tuibadilishe.
Na,
Tuibadilishe vipi?
mm.
Tuibadilishe ende na maslahi yake. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahkamul hakimin, zile sharia zake zote ni maslaha ya mwanadamu.
Subhanahu wa ta'ala. Mhm.
Sharia yote za Mwenyezi Mungu, kila liloharamishwa na Uislamu utaona ni maslaha ya mwanadamu.
Mm. Mwanadamu.
Na mwanadamu huwa hakuona yale maslaha yale jana, itakuja jambo limusababishe aone maslaha yale. Nitakupa mfano rahisi.
Naam.
Angalia ukimwi umeleta fikira gani kwa wanadamu?
Mhm.
Ukimwi, ugonjwa wa ukimwi.
Ukimwi.
Si unajua ugonjwa wa ukimwi umeleta fikira gani kwa wanadamu?
Naam. Naam.
Watu wajiepushe na ngono,
Kila mmoja wajiepushe na ngono kwa sababu atapata ukimwi.
watapata ukimwi.
Naam.
Lakini turudi kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu asemaje? Wala taqrabu zina, usikurubie zina.
Zina. Zina.
Sio kwenda kuzini, utangulizi wake pia usiukurubie. Tumeelewana?
Naam.
Sasa utaona sharia ya Mwenyezi Mungu ni kinga kwa mwanadamu, yani ni yenye kumlinda ule mwanadamu.
Naam.
Ukiangalia ile makasidi sharia, hifdhu din na hifdhi nafs na hifdhi al-aql na hifdhi al-mal na hifdhi al-ird.
Nafsi. Akli. Mal.
Pia kuna na ya sita ambayo bado nyinyi wengine mnaosoma sharia sasa hivi nikiitaja mtasema imetoka wapi?
Mm. Mm.
Wa hifdhi al-hurriya, kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi ya mwanadamu, kuhifadhi akili ya mwanadamu, kuhifadhi mali ya mwanadamu na kuhifadhi ile heshima yake au ardhi yake, na kuhifadhi huria pia wa mwanadamu.
Mm. Naam. Naam. Heshima yake. Naam.
Huria, kwa nini niseme huria ipo kana?
Shukran sana Sheikh Abu Hamza, muda umetutupa mkono sana hakika. Dakika tulizonazo ni chache sana, na kweli ni mambo ya kisasa, kwa hiyo anahitaji apate muda zaidi ili kwa ajili ya mtazamaji akae sawa mpaka
No, nilikuwa nikisema kwamba lazima huu utangulizi ujizatiti vizuri, ndio tutapoingia kwenye zile mada zenyewe watu wajue mafungamano ya utangulizi na zile yale tunayoyaeleza ya kisasa, mafungamano yake ni yapi, ndio tukaja na utangulizi kama huu.
mm. Naam. Mm. Naam. Mm. Shukran sana. Basi kipindi hiki tukomee hapa na tumuombe mtazamaji ategee masikio kipindi kijacho, ama akifuatilia katika muda kama huu na siku kama hii, katika siku nyingine na katika kipindi kijacho, bila shaka atapata mwendelezo wa hapa tulikomea. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo hii hadi kufikia hapa, tukuombe radhi kwa sababu muda umetutupa mkono sana, na tukutane katika kipindi kijacho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Ibrahim Musa Yulad, nilikuwa sambamba na Sheikh Abu Hamza ambaye anatujuza kunako misingi minne ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, huku akijaribu kututolea mifano kadha wa kadha. Sheikh Abu Hamza, ni kushukuru sana na nikuombe tukutane katika kipindi kijacho.
Sawa, shukran sana. Asante.
Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullah.